Yo, what's good my people, ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tuna share news ambazo zimeweza ku blow up sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni news ambazo zimekuwa ni gumzo sana kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu direct zinahusu ma celebrity ambao wamekuwa ni gumzo sana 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 katika mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya vimekuwa vikienda viral, lakini pia ile value ambayo wanakuwa wanaitoa ndio ambayo imekuwa ni important sana kwa watu na wameweza kuiangalia katika namna ambayo imekuwa ni ya kitofauti. Na hii ni kesi ambayo imeweza kuenda viral kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu inamhusisha popular artist kutoka hapa 255, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, lakini pia Zuchu na Tanasha Donna. Kumbuka hawa hapa mimi naweza nikawaita ni kama familia hivi, kutokana kwamba wote wameshawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz katika nyakati tofauti. Tumeona kwamba Tanasha Donna alianza kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz for long time, lakini pia wakaweza kuachana, lakini hawakuweza kuachana kinyonge kwa sababu waliweza kufanikiwa kuweza kupata mtoto mmoja ambaye huyu anaitwa Nasib Junior, ambaye mpaka leo bwana amekuwa akipewa malezi bora zaidi kwa upande wa pande zote mbili naweza nikasema, lakini kwa upande wa Tanasha Donna ndiko ambako amekuwa akilelewa vizuri zaidi kutokana na kwamba amekuwa na closeness ambayo ni kubwa ndani ya kwa Diamond Platnumz, ambaye huyu huwa mara nyingi anakutana naye likizo kwa likizo, au Diamond Platnumz akiweza kutoa 255 na vitu kama hizo. Hapa sasa kuna jambo jipya ambalo limeweza ku blow up, na hili likiwahusisha hawa watu watatu, Diamond Platnumz, Zuchu na Tanasha Donna, kutokana na kwamba Diamond Platnumz bwana, kuna jambo ambalo alikuwa amelipanga so many times before na alikuwa akibili reminded by Zuchu so many times, lakini pia hata Tanasha Donna pia alikuwa na plani yake ambayo anataka kuisogeza kwa Diamond Platnumz kwa muda mwingi sana, kutokana na lifestyle ambayo anaishi bwana imeonekana dhahiri shahiri na affect pia maisha ya mtoto wake, kwa sababu mtoto wa kiume kuweza kulelewa na mama peke yake, basi kuna zile adoption za tabia ambazo ilibidi aziadapt kutoka kwa baba, anakuwa anazimix up, so anazozipata kwa asilimia kubwa sana ni tabia ambazo ameweza kuzipata kwa mama yake, kitu ambacho kinaenda kumfanya pia kumletea sometimes madhara fulani hivi ambayo haya direct outcome yake inakuja kuonekana baadaye sana na sio sasa hivi ambako right now bwana watu wataweza kumwangalia kama huyu labda ni mtoto na vitu kama hizo, lakini kwa baadaye ndipo ambapo unakutana na watu ambao wanaonekana kama vile wana tabia za kike sana, lakini ni mwanaume. Na especially right now bwana, dunia imesha change. Mtu mwenye tabia kama hiyo watu wanaanza kuchukulia katika namna ambayo inakuwa ni notion mbaya, labda unakuwa ni mwanaume ambaye labda wanaitwa malesbian wale kwa lugha ya kitaalam zaidi. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So issue bwana imekuwa ni gumzo sana, kwa sababu kwa upande wa Tanasha Donna imekuwa ikimuumiza kwa kiasi kikubwa sana, na huwa hapendi kuweza kuona kwamba hapo baadaye mtoto wake akaweza kuhusishwa na mambo ya ushoga na vitu kama hizo ambazo of course vimekuwa ni gumzo sana for right now katika mitandao ya kijamii, lakini pia vimekuwa vina madhara makubwa sana pindi ambapo mtoto wa kiume anakuwa anahesabiwa kwamba ni shoga na vitu kama hizo, kwa sababu zinaharibu zile sifa zote ambazo za wanaume ambazo ilibidi awe nazo, za kuwa ni moja kati ya watu ambao ni provider, anakuwa ni mtu ambaye ana take care the whole society, naweza nikasema kuanzia katika level ya familia na katika taifa, lakini pia na jamii nzima kwa namna moja nyingine. Sifa nyingi ambazo mwanaume anakuwa nazo, huyo anaonekana kama vile hana kwa namna moja nyingine. So hii ni kitu ambayo of course kwa Tanasha Donna amekuwa akimuumiza sana na kumfanya akatafuta maamuzi mengine ya kuhitaji kuhakikisha analisolve hili tatizo mapema zaidi, na hii akaona the best way basi ni kuhitaji kuweza kuolewa na Diamond Platnumz ili ahakikishe basi mtoto wake anapewa malezi bora zaidi kutoka kwake, lakini pia na kwa baba yake. Lakini hili swala limeonekana kwamba limekuwa ni difficult sana kwa kiasi kikubwa sana. Ugumu wake ndio ambao umeweza kusababisha pia bwana kuweza kufanya hili swala lisiweze kukamilika. Lakini kuna jambo ambalo likaweza ku rise up katikati, ambalo hili ndilo ambalo limeweza kumchanganya sana Tanasha Donna kuweza kuonekana kwamba dhahiri shahiri kwamba hili plani yake imeweza kuvunjika kutokana na mchango ambao Zuchu amekuwa akiuonesha kwa kuhakikisha kwamba hawezi kulikamilisha hili swala, kutokana na kwamba Zuchu ndiye mpenzi wa Diamond Platnumz right now, na amekuwa akipigania kwa asilimia kubwa sana penzi lake zisiweze kuharibiwa kwa namna moja nyingine, kwa sababu anajua kadri Diamond Platnumz anavyozidi kuexcel kila siku, anavyozidi kuwa mkubwa kila siku, ndipo ambapo anakuwa anasogelewa pia na idadi kubwa ya wanawake ambao yeye ameweza kumzidi huenda kila kitu, lakini pia ameweza kumzidi vitu vingi sana, lakini still.
Diamond Platnumz amekuwa akionyesha interest kubwa sana kwa Zuchu kutokana na ile naturality ambayo yuko nayo, lakini pia the way ambavyo anajibehave kwake kwa namna moja nyingine. Hivyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikimfanya Diamond Platnumz anazidi kuvutiwa zaidi kuendelea kuwish kuweza kudate na mtu kama vile Zuchu. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending always for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kuweza ku raise up attention ambayo ni kubwa sana kwa watu na kuweza kuwashangaza kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu vita ambayo inaendelea kati ya Tanasha Donna, Zuchu na Diamond Platnumz imezidi kuwa kubwa sana kutokana pia na video ambayo ikiweza kumuonesha bwana Diamond Platnumz na Zuchu wakiwepo maeneo pamoja kabla ya kuweza kushuti ile scene ya Diamond Platnumz akiweza kuimba ngoma yake ya Komasava bwana. Alikuwepo yuko sehemu ambako yuko DJ wake, lakini pia yupo pia meneja wake ambaye anaitwa Salama SK, yupo Diamond Platnumz mwenyewe, lakini pia yupo na Zuchu na watu wengine tofauti ambao ni mastylist, wakiwa wanajaribu kumvalisha ile moja kati ya scene ambayo alikuwa amevaa suti moja ya rangi fulani hivi kama ya udongo na vitu kama hizo. So pale bwana, kuna maneno ambayo Diamond Platnumz aliweza kuzungumza ambao of course ndio yaliyozua attention kubwa sana, akidai kwamba Zuchu ni mke wake na kurudia mara moja, alirudia zaidi ya mara mbili kwamba Zuchu huyu ni mke wangu, na of course right now bwana amekuwa kama vile anamchukulia yeye easy kutokana na kwamba ameweza kumchukulia kama mpenzi na sio boss, na kipindi cha nyuma alikuwa anamchukulia kama bosi wake. That's why kuna discipline kubwa ambayo alikuwa nayo, na kwake hili sio swala kubwa sana. Kitu anachopenda ni yale mapenzi yake ambayo amekuwa akipewa na Zuchu, na akidai kwamba yeye ni mume wa Zuchu na Zuchu ni mke wake. So hizo ni kauli ambazo of course zimeweza kumshtua sana Tanasha Donna na kuweza kuona kwamba hawa huenda wakawa wako serious kwa kiasi kikubwa sana, na yeye pia nafasi yake ikaweza kupotea, na ile ndoto ambayo amekuwa akidream ya kutaka kuolewa na Diamond Platnumz huenda ikaweza kufa hapo, kwa sababu Zuchu anakwenda kutake place na kuweza kuolewa pia na Diamond Platnumz. Na pia Zuchu akaonekana yuko mcheshi sana kuweza kujaribu kumtengenezea mazingira ya Diamond Platnumz kwamba ni moja kati ya artist anayeangaliwa Afrika, kwa inabidi awe comfortable katika kufanya vitu vyake hasa katika hii scene, lakini na vitu kama hizo. So yale maneno amezidi kumpa chachu zaidi Zuchu kuweza kuonekana kwamba dhahiri shairi kwamba anakula penzi zito kutoka kwa Diamond Platnumz, na amezidi kumchanganya pia Tanasha Donna to the level ambayo ni extent, naweza nikasema, kwa sababu hakutarajia kuweza kukutana na vitu kama hivi, na akaweza kuamini kwamba yeye bwana anaenda ku lose up ile nafasi, kwa sababu tayari amefanikiwa kumpatia mtoto Diamond Platnumz, lakini hilo halijaonekana kwamba ni sababu kubwa ya Diamond Platnumz kutaka kumuoa yeye kwa namna moja ama nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kupata notifications zote ambazo tutakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.